Karibu katika taarifa zetu kuu za habari za asubuhi ya leo kupitia mtandao wetu wa YouTube Congo Post News. Asubuhi ya leo tunakuletea taarifa nzito na za kina kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na habari za kimataifa zitakazokujia kwa muda mfupi ujao. Katika vichwa vya habari vya asubuhi ya leo, wazalendo waripotiwa kuwafurusha waasi wa AFC M23 na vikosi vinavyodaiwa kuwa vya Rwanda katika maeneo ya Ntete, Shoa na Borora ndani ya wilaya Masisi, huku mapigano makali yakiendelea karibu na mji wa kimkakati wa Rubaya. Taarifa nyingine kutoka Kivu Kaskazini zinaeleza kuwa malori kadhaa yaliyobeba wanajeshi wa RDF yalionekana kuelekea Rubaya kwa lengo la kuimarisha nguvu za M23 zinazokabiliwa na mashambulizi ya wazalendo katika maeneo ya Katoi na Mumpunyi Kibabi. Na huko Lubero, watu wenye silaha wamewaua polisi watatu wa kikosi cha usalama barabarani PCR mjini Kirima, tukio ambalo limezua hofu kubwa miongoni mwa wananchi kuhusu kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama katika eneo hilo. Pia katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tutakuletea habari za kimataifa, siasa, usalama pamoja na maendeleo kutoka mataifa mbalimbali duniani. Usiondoke nasi katika Congo Post News kwa taarifa kamili za uhakika na kwa wakati. Na mimi ni Idi George, karibu. Hali ya mapigano inaendelea kuwa mbaya katika eneo la Masisi, Kivu Kaskazini, ambako vijana wa kujitolea wanaojulikana kama Wazalendo wanaripotiwa kupata ushindi katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yakidhibitiwa na waasi wa AFC M23 wanaoshirikiana na vikosi kutoka Rwanda. Mapigano hayo makali yaliendelea kuanzia tarehe 23 hadi 24 mwezi wa 5 mwaka 2026, yamesababisha mabadiliko katika mstari wa mbele wa mapambano, huku kila upande ukijaribu kuimarisha nafasi zake katika maeneo ya kimkakati ya Masisi na Rubaya. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani vya eneo hilo, wapiganaji wa Wazalendo walifanikiwa kuwafurusha waasi wa M23 kutoka katika vijiji vya nafasi za Ntete, Shoa pamoja na Borora. Maeneo hayo yanapatikana katika groupement za Boabo na Nyamaboko ya kwanza ndani ya sekta ya Osso Banyungu katika wilaya ya Masisi. Mashambulizi hayo yalielezwa kuwa makali sana, yakihusisha matumizi ya silaha nzito na mapigano ya ana kwa ana yaliyodumu kwa saa nyingi usiku na mchana. Wakazi waliokimbia mapigano hayo wamesema milio ya risasi nzito na mabomu ilisikika katika baadhi ya maeneo ya Buabo na Nyamaboko, hali iliyosababisha familia nyingi kukimbia maeneo salama. Baadhi ya wananchi wanaeleza hofu yao juu ya kuendelea kwa vita hivyo ambavyo tayari vimeathiri maisha ya kawaida, shughuli za biashara pamoja na kilimo katika sehemu kubwa ya Masisi. Ushindi huo wa wazalendo unaonekana kuongeza shinikizo kubwa idadi ya waasi wa M23 hasa katika maeneo yanayozunguka mji wa Rubaya. Mji huu wa Rubaya unatambulika kuwa mmoja wa maeneo muhimu yenye migodi ya madini ambayo imekuwa chanzo kikubwa cha mapato katika eneo hilo. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa kudhibiti Rubaya kunaweza kuwa na athari kubwa kwa uwezo wa kijeshi na kifedha wa makundi ya waasi yanayoendelea na operesheni zao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zaidi zinaonyesha kuwa tangu tarehe 17 mwezi wa 5, waasi wa AFC M23 wamekuwa wakikumbwa na changamoto kadhaa katika baadhi ya maeneo ya Masisi kutokana na mashambulizi ya wazalendo. Hali hiyo inaonekana kuwafanya viongozi wa kijeshi wa AFC M23 kuchukua hatua za haraka za kupeleka nguvu mpya za kijeshi ili kuzuia kuporomoka kwa ngome zao muhimu. Asubuhi ya Jumatatu, takriban malori matano yaliyokuwa yamebeba wanajeshi wa RDF yanadaiwa kutoka katika nafasi za Shonyi, Mashango, Lubwe Side, Kojo, Rubona na Kashavu yalionekana yakikusanyika karibu na mji wa Kichanga kabla ya kuelekea huko Rubaya. Harakati hizo zinaelezwa kuwa sehemu ya juhudi za kuimarisha vikosi vya M23 vinavyokabiliwa na mashambulizi makubwa kutoka kwa wazalendo katika sekta ya Katoi na groupement ya Mumpunyi Kibabi. Wakazi wa Kichanga na maeneo ya jirani wanaendelea kuishi kwa tahadhari huku hofu ya kuongezeka kwa mapigano ikitanda. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yanaonya kuhusu hatari ya kuzorota kwa hali ya kibinadamu ikiwa mapigano yataendelea katika maeneo yenye wakazi wengi. Tayari baadhi ya familia zimeanza kukimbia au kuelekea maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi, huku wengine wakikosa msaada wa kibinadamu kutokana na hali mbaya ya usalama. Mpaka sasa mamlaka bado hazijatoa taarifa kuhusu idadi ya waliouawa au kujeruhiwa katika mapigano hayo. Hata hivyo, waangalizi wa masuala ya usalama wanaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa vita hivyo ambavyo vimeonekana kuingia katika hatua mpya ya ushindi mkali wa maeneo muhimu ya Rubaya na Masisi. Tubaki huko huko Kivu Kaskazini katika eneo la Lubero ambapo baada ya watu wenye silaha kuwashambulia na kuwaua polisi watatu wa vikosi vya PCR katika eneo la Kirima, tukio hilo limezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao wanaendelea kulalamika kuongezeka kwa mashambulizi ya makundi yenye silaha katika sehemu mbalimbali ya Lubero. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, shambulio hilo lilitokea wakati maafisa wa hao wa polisi walikuwa wakitekeleza jukumu yao ya kawaida kuhakikisha usalama na udhibiti wa harakati za wananchi katika eneo hilo. Inadaiwa kuwa watu wenye silaha walivamia ghafla na kufungua moto dhidi ya maafisa hao, hali iliyosababisha vifo vya polisi watatu papo hapo. Mashuhuda waliokuwepo karibu na eneo la tukio wanasema milio ya risasi ilisikika kwa dakika kadhaa kabla ya washambuliaji kutoweka kusikojulikana. Tukio hilo limeibua taharuki kubwa mjini Kirima ambako wananchi wengi walikimbia na kujifungia majumbani kwa hofu ya mashambulizi ya zaidi. Baadhi ya wakazi wanaeleza kusikitishwa na hali ya ukosefu wa usalama ambayo inaendelea kuathiri maisha yao ya kila siku. Wananchi wanasema kuwa maeneo mengi ya Lubero yamekuwa yakikumbwa mara kwa mara na mashambulizi ya watu wenye silaha, hali inayowalazimu wananchi kuishi kwa hofu ya kudumu. Wengine wameitaka serikali kuongeza ulinzi na kuimarisha operesheni za kijeshi ili kurejesha usalama katika maeneo yanayokumbwa na vurugu. Viongozi wa kijamii na mashirika ya kiraia katika eneo hilo wamelaani mauaji hayo ya polisi na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike ili kubaini wahusika wa tukio hilo. Wanasema kuwa kuendelea kuwaua askari wa usalama ni ishara ya changamoto kubwa ya kiusalama inayokabili eneo la Lubero pamoja na maeneo mengine Kivu Kaskazini. Kwa upande mwingine, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa mashambulizi dhidi ya vyombo vya dola yanaweza kuwa mkakati wa makundi yenye silaha wa kuonyesha nguvu na kujaribu kudhoofisha uwepo wa serikali katika maeneo hayo. Hata hivyo, hadi sasa hakuna kundi lililojitokeza rasmi kuhusika na mashambulizi hayo. Mauaji hayo yameongeza huzuni miongoni mwa familia za polisi waliopoteza maisha pamoja na wananchi wa Kirima ambao wameendelea kutoa wito wa kuimarishwa kwa amani. Mili ya maafisa hao yameondolewa eneo la tukio huku hatua za uchunguzi zikianza mara moja chini ya mamlaka husika. Katika miezi ya hivi karibuni, maeneo ya Lubero yamekuwa yakikumbwa na matukio mbalimbali ya mashambulizi yanayohusishwa na makundi yenye silaha yanayoendesha shughuli zao katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hiyo inaendelea kuwa chanzo cha wasiwasi mkubwa kwa wananchi pamoja na wadau wa usalama wanaofuatilia mwenendo wa hali ya usalama katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mpaka sasa mamlaka za eneo hilo zinaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini mazingira halisi ya shambulio hilo pamoja na kuwatafuta wahusika waliohusika katika mauaji ya polisi au watatu wa PSR mjini Kirima katika wilaya ya Lubero. Baada ya kusikiliza taarifa mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi acha nikuunge moja kwa moja na habari za kimataifa. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi tunakuomba kuendelea kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu.
Rais wa Marekani Donald Trump amewataka wapatanishi wake katika mzozo wa Iran kutoharakisha kufikia makubaliano na Tehran baada ya awali kuonyesha kuwa kwa kiasi kikubwa makubaliano yamefikiwa. Katika mtandao wake wa kijamii, Rais Trump ameeleza kwamba wana muda na kwamba vikwazo vya Marekani dhidi ya bandari za Iran vitabaki pale pale mpaka makubaliano yatakapothibitishwa na kusainiwa. Kwa upande wake, Rais wa Iran Mahmoud Pezeshkian amesisitiza majadiliano yoyote hataathiri hadhi ya nchi hiyo. Zaidi na Sarafina Robi.
Rais wa Marekani Donald Trump anasema amewaagiza wapatanishi wasiharakishe kufikia makubaliano na Iran baada ya ripoti kupendekeza kuwa makubaliano yalikuwa karibu. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani, makubaliano yanayojadiliwa yanahusisha kurefushwa kwa siku 60 za usitishaji mapigano, kufungua tena mlango bahari wa Hormuz na mazungumzo zaidi kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Katika mtandao wa kijamii, Trump anasema mazungumzo ya tija yalikuwa yakiendelea, ila pande zote mbili lazima zihakikishe zinapata suluhu mwafaka. Ripoti katika vyombo vya habari vya Iran zinasema kwamba bado kuna jambo moja au mambo mawili ambayo Fikiwa. Maafisa wa Iran vilevile walikuwa wameashiria maendeleo katika mazungumzo mwishoni mwa juma, ila msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni Ismail Baghaei anasema hiyo haimaanishi kuwa makubaliano yataafikiwa kuhusu masuala muhimu. Mazungumzo hayo kuhusu makubaliano yamekigawanya chama cha Republican, huku wengine wakisema hadharani kuwa ni mpole sana kwa Iran. Senata Ted Cruz alisema litakuwa kosa kubwa, huku Roger Wicker ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti ya huduma za silaha akisema usitishaji wa mapigano wa siku 60 utamaanisha kila kitu kilichotimizwa na operesheni ya Epic Fury ni bure. Ila mbunge Mike Lawler ambaye yupo katika kamati ya bunge ya mambo ya kigeni anasema utawala umeweza kuwalazimisha waliosalia katika utawala huu katika mazungumzo ya kweli. Marekani na Israel zilianzisha mashambulizi makali dhidi ya Iran tarehe 28 mwezi Februari na hivyo kuzua mzozo Mashariki ya Kati. Iran ilijibu kwa kufanya mashambulizi dhidi ya Israel na mataifa washirika wa Marekani katika Ghuba. Usitishaji mapigano uliokubaliwa mwezi wa Aprili ulikusudia kuwezesha mazungumzo umezingatiwa kwa kiasi kikubwa licha ya kukabiliana mara kwa mara. Trump pia anasema Iran lazima ielewe haiwezi kutengeneza silaha za nyuklia, msimamo ambao amekuwa akisisitiza mara kwa mara na ambao unaungwa mkono na Israel na washirika wengine wa Magharibi. Marekani na washirika wake wanashuku kuwa Iran inataka kutengeneza silaha ya nyuklia, ila Iran imesema nia ya mpango wake wa kinuklia ni amani peke yake.
Sarafina Robi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na Sudan Kusini zimeidhinisha mpango wa pamoja katika juhudi za kukabiliana na kusambaa kwa mlipuko wa Ebola katika eneo hilo. Katika mkutano mjini Kampala, Uganda, uliowashirikisha mawaziri wa afya kutoka nchi hizo zilizoathiriwa na ugonjwa huo, wamekubali kuongeza ufuatiliaji mipakani, kuboresha ulinzi kwa wafanyakazi na kupanua uwezo wa maabara. Zaidi na Florian Kaijage.
Mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus anasema idadi ya watu wanaoshukiwa kuwa na Ebola imeongezeka hadi kufikia watu 900, ikiwa ni pamoja na watu 101 waliothibitishwa. Siku ya Jumamosi, mamlaka nchini DRC zilisema kwamba idadi ya vifo imeongezeka hadi watu 104 wanaoshukiwa kuwa wamefariki dunia, huku vifo 10 vikithibitishwa na uchunguzi wa kimaabara. Katika nchi jirani ya Uganda pia watu watatu wameripotiwa kuambukizwa virusi vya Ebola na kufanya idadi ya jumla nchini humo kufikia watu watano. WHO imeripoti kuwa hatari ya mlipuko wa sasa kuwa juu sana katika ngazi ya kikanda, lakini bado iko chini kimataifa. Pengo la ufadhili limeleta changamoto kubwa kwa juhudi za kudhibiti virusi hivyo. Jana Jumapili, Wakfu wa Gates ulitangaza ufadhili wa awali wa dola za Marekani milioni 15 za dharura kusaidia kukabiliana na Ebola nchini DRC. Fedha hizo zitakisaidia kituo cha Afrika cha kudhibiti magonjwa CDC kukabiliana na magonjwa kwa kushirikiana na WHO. Katika taarifa hiyo, upo wasiwasi wake kuhusu mlipuko wa virusi hivyo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Tunaunga mkono kwa dhati mpango mmoja, bajeti moja, timu moja. Washirika kwa kusaidiana na Waafrika wameidhinisha mpango unaozingatia udhibiti wa haraka na uratibu wa utendaji. Taarifa hiyo iliongeza. Wakfu wa Gates pia ulionyesha kuwa kipaumbele ni utambuzi wa mapema, kuwalinda wafanyakazi walio mstari wa mbele na juhudi zilizoratibiwa kuzuia kuenea, kwani aina ya Bundibugyo inayoendelea ya virusi vya Ebola haina chanjo au matibabu yaliyoidhinishwa. Umoja wa Mataifa pia umetenga dola milioni 60 kusaidia juhudi za kukabiliana na hali hiyo. Juzi Jumamosi, mkurugenzi mkuu wa Africa CDC Dr. Jean Kaseya alisema kiasi cha dola milioni 300 kitahitajika ili kudhibiti virusi hivyo. Shirika la Afya la Afrika linasema kuwa mlipuko wa Ebola wa sasa ndio mkubwa zaidi barani humo tangu kuzuka kwa mlipuko huo miaka 10 iliyopita huko Afrika Magharibi. Imeonya kuwa nchi 10 za Afrika ziko katika hatari ya Ebola.
Florian Kaijage. Mkoani Kagera nchini Tanzania, vijana wamebuni mitego ya kuvuna senene, chakula pendwa katika eneo hiyo, ambayo ni rafiki kwa mazingira na yenye kuhakikisha usalama wa mavuno.
Mitego hiyo ni mbadala wa mitego ya kiasili ambayo licha ya kuchafua mazingira hutumia nafasi kubwa na ni hatarishi kwa namna ambavyo nyaya zake huwa zimefungwa bila kuzingatia kanuni za kiusalama. Lakini hata hivyo, wapo wanaosema kwamba licha ya uzuri wake, mitego hiyo mipya ina gharama na huenda isiwapatie kiwango kikubwa cha mavuno kama ambavyo wanapata sasa. Egan Sala aliwatembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ni mitego mipya ya uvunaji wa senene, ubunifu wa vijana wa Kitanzania.
Mtego hii kama unavyoiona, unatumia pipa za chuma. Kuna hilo bati la juu lililokunjwa, ni bati ambalo ni la material ya galvanize, ambayo ni bati ambalo hata kama likinyeshewa na mvua halipati kutu kwa haraka. Na pia kwa chini ya huo mtego kuna plate nzito imechongwa vizuri, imetoboa matundu. Lengo kuu ni unapovua senene zako pale, wale senene wao, sehemu ya senene pale huwa kuna wadudu, kuna nini, machafu chafu mengi yatashuka chini. Kwa hiyo mtego huu umetumika na material mengi mengi, aina nyingi, lakini ni mtego ambao ni imara sana.
Lengo ni kuongeza ufanisi na kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Senene wako watakaa wanalukaluka muda wote, hewa ipo ya kutosha, mvua imenyesha, maji hayatachanganyikana na senene. Kuna wadudu na fly wana madhara, ukiwashika wana sumu, ukijishika nini. Kwa hiyo hao wadudu wenyewe wanajichuja, wanakuwa pembeni.
Wategaji wa zamani kama Baba Melissa ambaye kwa miaka 25 amefanya kazi hii, wanasema mitego hii mpya ni ya ghali, licha ya kwamba biashara hiyo kwa sasa inalipa na imeingiliwa na wawekezaji wakubwa.
Mimi nafikiri wanaoweza kainua kwa uhakika labda wale wanaozoea kutumia mashine za generator. Kama kwa mashine za, lakini sasa walio wengi mashine za generator ndio hivyo, mtu mashine ya generator unapaswa uwe angalau na hizo nani mitego kama mitatu au minne. Lakini huwezi ukawa na mtego mmoja ukategemea kwamba utapata mavuno yake yanakuwa ni madogo.
Kongani hii ya vijana ni njia ya halmashauri ya Bukoba kutatua matatizo kwa kutumia bunifu za vijana, kuwapatia ujuzi ili wajiajiri na kuajiri wengine.
Na kwa sasa hivi tupo vijana 126, lakini pia kwenye eneo hili tuna saluni kwa ajili ya kama chuo, vijana wote wanaopenda mambo ya urembo pia wapo.
Huduma ya umeme vijijini nayo imeongeza chachu kuwezesha wategaji wengi zaidi kufanya uvunaji.
Taarifa ya Egan Sala inatupeleka moja kwa moja kwenye michezo na Florian Kaijage, karibu.
Na ni hapo ndipo tunapohitimisha matangazo yetu ya habari asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama itakuwa ndio mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha una subscribe, una like na comment pia na share, na kwa Kiswahili ni basema unajiabone, una comment vile vile una partage. Na basi acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Ni yana mazungumzo yetu ya kila siku ni kuhakikisha tunaletea habari sahihi tunaweza kuaminika vile vile kwa muda mwafaka. Basi tukutane katika taarifa za habari za mchana wa leo. Chao.